UDA kimekubaliana na mapendekezo ya chama cha ODM ya kuanzishwa kwa mazungumzo kati ya kinara wa UDA Rais William Ruto na yule wa ODM Oburu Oginga. Na ili kuhakikisha mazungumzo hayo yatazaa matunda, mwenyekiti wa UDA Gavana Cecily Mbarire amebaini kuwa tayari kama chama wamekuwa wakijizatiti kuisaidia kamati ile ya kuangazia jinsi ya utekelezwaji wa ajenda 10 zilizotiwa saini kati ya Rais Ruto na Raila Odinga. Kufikia sasa kamati hiyo imekutana na viongozi wakuu wa bunge wakitarajiwa kukutana na Rais Ruto. Zablon Macharia anatufungulia taarifa zetu.
Vyama vya kisiasa nchini vinapoendelea kupanga mikakati ya kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2027,
Moriega Mwathani agocwo.
Chama cha UDA kimekubaliana na mapendekezo ya chama cha ODM ya kuanzishwa kwa mazungumzo ya ushirikiano. Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah akisema kuwa wako na imani kwamba watashinda uchaguzi mkuu ujao, na ndiposa kama kamati kuu ya chama wamekubaliana kumpa kinara wa chama Rais Ruto ruhusa ya kuanza mazungumzo na kinara wa ODM Oburu Oginga.
That as we strongly believe, this party, the Kenya Kwanza Coalition, is a party that is forming government after next year's elections. But we have invited our colleagues in ODM under the broad-based government. We have had a very good working arrangement with them. We have listened to them as they engaged in their National Steering Committee meeting and the resolutions that they have passed as a party. And we welcome and accommodate what they have said. And that is why we mandated the party leader to constructively engage with them.
Na kwa kuwa ukuruba wa karibu wa ODM na UDA ulianza mwaka jana baada ya Rais Ruto na hayati Raila Odinga kukubaliana kuungana chini ya serikali jumuishi, Rais Ruto anatarajiwa kukutana na kamati ya kuangazia jinsi ajenda 10 zinavyotekelezwa.
Is that negotiations are negotiations. You go with what you feel is rightfully yours, and the other parties also will come. The 10-point agenda has given us a basis for working with the ODM. We have achieved some of the proposals that were made therein. In fact, if I'm not wrong, this afternoon, the committee on the implementation of the 10-point agenda has actually a meeting with the party leader of the UDA party and the leader of the Kenya Kwanza Coalition to bringing up to speed on what has been achieved so far and what is still pending.
That the UDA party has worked very hard to facilitate the committee that oversights the implementation of the 10-point agenda. And so we are not just involved at the executive level, but also as a party, we are monitoring on a day-to-day to ensure that we stay true to the 10-point agenda.
Haya yalijitokeza wakati wa kikao cha kamati kuu ya chama cha UDA na walikotangaza kuwa wataendelea kuhakikisha chama hicho kinapata uungwaji mkono kote nchini.
It is our desire that in 2027 we shall have an elected official, either an MCA, member of parliament, governor, in each of our 47 county governments.
We want UDA party to be the one party that has a wide reach across the entire nation.
Zablon Macharia, Undugu TV.